Bwana Yesu asifiwe. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, uzima na uweza katika kuiona siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Magdalena E. Mamkwe, ni mhudumu katika huduma ya maombi na maombezi iliyopo mkoa wa Kilimanjaro maili 6 Msasani. Nipende kuwakumbushia tena wale tunaotokea barabara ya Arusha, utashuka kituo cha mashine upande wa kushoto, utavuka barabara upande wa kulia, kwa mbele kidogo utaona kibao kilichoandikwa barabara ya kwa Gideoni. Moja kwa moja kinakuelekeza mahali huduma ilipo na sio mbali sana na barabarani. Kwa wale ambao tunatokea Moshi mjini, utashuka kituo cha mashine upande wa kushoto, utarudi nyuma kidogo, utaona kibao kilichoandikwa pia barabara ya kwa Gideoni, ndicho kitakacho kinakuelekeza mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Mpako wa mafuta wa Mungu Mtumishi Gideoni anawakaribisha kwenye mafundisho ya neno la Mungu siku ya Ijumaa Kuu yanayohusu kuhukumiwa na kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Mafundisho hayo yatasimamiwa na andiko linalotoka katika kile kitabu cha Yohana ule mlango wa 19, ambapo pale tunaona Yesu alikamatwa akapelekwa kwa Pilato. Lakini Pilato alisema sioni hatia juu ya mtu huyu. Wakalalamika wakasema kwamba anajiita yeye ndio mwana wa Mungu, yeye ndio mfalme. Lakini wakasema kwamba wao hawamtambui kwamba yeye ni mfalme, ila wanatambua Kaisari ndio mfalme wao. Wakamrudisha tena kwa Pilato mara ya pili, lakini Pilato akasema sioni hatia juu ya mtu huyu. Ndipo Pilato akamwachia Yesu. Yesu akakamatwa na kupigwa mijeledi mpaka kwenda kusulubiwa. Lakini tunaona pale Yesu alipokuwa anabeba msalaba hakubeba mwenyewe, kulikuwa na watu wawili ambao alikuwa amebeba nao. Hapo tukiangalia ni kwamba walimshusha Yesu hadhi, kwamba kama vile walimdharau, na sisi tunamuona ndio mfalme wa pekee. Hivyo basi, mtu wa Mungu, kupitia yale mafundisho tunajifunza kwamba zipo hati za mashtaka zilizosimama kwenye maisha yako. Wapo watu waliosimama kukushtaki wewe pasipokuwa na hatia. Leo hii unateseka, leo hii unapata shida, leo hii ni magonjwa, lakini haujui hukumu yako iko wapi. Wako watu ambao leo hii wanakudharau. Yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu, unadharaulika isivyo kawaida, unaonekana haufai mbele za watu, lakini yupo Yesu Kristo aliyemwaga damu yake pale msalabani, ambapo anaenda kuimwaga tena kwa ajili ya kufuta yote hayo, na tutaenda kupata ushindi. Cha muhimu mpendwa katika Kristo, ninakushauri tu upandishe kiwango chako cha imani, umtumikie Mungu kwa uaminifu, na Mungu atakutetea na atakupigania, na tutaenda kushinda kama alivyoshinda kifo na kaburi. Leo hii yuko hai. Basi mtu wa Mungu, nikukaribishe tena, na tunawapenda nyote, mje muone jinsi Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo anavyotenda kupitia madhabahu hii. Manake hiyo siku ya Ijumaa tutaenda kuchana hati zote za mashtaka zilizosimama kinyume na maisha yako. Yamkini ni kwenye biashara, ni kwenye ndoa, ni kwenye kazi, ni kwenye elimu. Tutamuona Mungu isivyo kawaida. Mlima Moria Ministry inawapenda sana na inawakaribisha nyote. Bye bye.